Pia kwa 100% hicho kitu hauwezi kukiona, ingawa kuna ishara ambazo zinaonekana kwamba hii ndio identity ya Ramovic kwenye namna ambavyo anataka timu yake icheze kwenye mbinu zake. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye mchezo wa leo, hicho kitu pia kimeonekana kwamba kuna changamoto baadhi za Young Africans, ingawa ukijaribu kuangalia mchezo wa leo kuna namna fulani ambavyo Tanzania Prisons wamesababisha matokeo yawe hivi, kwa sababu Yanga kwenye mchezo wa leo wamefunga mabao mawili kupitia counter attacks kwa maana ya transitions. Wao wanaopata mpira alafu wanaenda kuwashambulia Tanzania Prisons, lakini pia wamefunga mabao mawili kwenye set piece kwa maana ya foul ambayo ameipiga Aziz Ki, lakini pia kona ambayo pia imepigwa kuelekezwa kwenye lango la Tanzania Prisons ndo ambayo imeenda kuzalisha bao ambalo Baka ameenda kulifunga. Sasa haya mabao yametokana kutokana na sababu kadhaa. Kwanza ni namna ambavyo mwalimu wa Tanzania Prisons amejaribu kucheza kwenye mchezo wa leo. Unajua kila kocha anapokwenda kucheza dhidi ya timu fulani lazima afanye uchambuzi wa mechi kabla ya mchezo, kwa maana ya namna ambavyo timu pinzani na uimara na mapungufu yake. Ukijaribu kuangalia ubora wa Yanga namna ambavyo wamekuwepo au mchezaji mmoja mmoja wana ubora mkubwa kuliko Tanzania Prisons, na nilikuwa nazungumza kwamba Prisons msimu huu kuna namna fulani ambavyo wanashambulia vibaya, lakini pia wanalinda vibaya kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita. Sasa kwenye mchezo wa leo nitegemea kwamba yes, vile vile ambavyo wamefanya, wakae kwenye eneo lao, waondoke kwa moments chache kwenda kwenye eneo la Yanga. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba yes, walikuwa wanakaa kwenye eneo, lakini walikuwa kwanza hawazuii vizuri, kwa sababu Yanga ni mara nyingi sana walipiga penetration kwenda kwenye eneo lao la boksi na Tanzania Prisons washinda kuzuia hicho. Lakini pia kitu cha pili, mara baada ya wewe sasa kuzuia kukaa kwenye eneo lako, tunategemea kuona moments ambazo utakuwa unaenda sasa kwenye box la Yanga mara chache na kwa uhatari na kwa kasi, kwa uthubutu mkubwa, ili uweze kwenda kuwashambulia. Hapo ndio game plan tunasema imefanikiwa. Lakini changamoto kwao ikawa ni kwamba baada ya kukaa kwenye eneo lao wakipora mpira, namna ambavyo wanaondoka kwao kwenda kwenye eneo la Yanga, walikuwa wanataka kuondoka kwa pasi fupi fupi, kitu ambacho mara nyingi lazima utajikuta Yanga wanaurudisha mpira kwenye possession na mwisho wa siku wanakukuta wewe ukiwa disorganized na wanakufunga. Mimi nitegemea kuona labda waondoke kutoka kwenye lango lao kwenda kwenye lango la Yanga kwa mipira mirefu kwenda pembeni kwa mtu kama Beno Ngassa ambaye alikuwa na kasi kubwa sana, lakini pia Segeja ambaye kwenye eneo la juu ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuhold pengine mpira na kuwasubiri wenzake waje kwenye eneo la Yanga, lakini hicho kitu kwa kilikuwa kionekana, na ndio maana Yanga mara baada ya Prisons kupoteza mpira wao ndio wamewaadhibu kwenye haya mabao mawili. Hicho kiwa kinatokana na kwamba Prisons walikuwa wakiupata kupasiana mipira kwa pasi fupi mpaka kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo kwanza kabisa mwalimu wa Tanzania Prisons alishindwa kufanya analysis ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa maana ya kwamba namna ambavyo Prisons walikuwa wanaondoka ilikuwa ni changamoto. Lakini kitu cha pili unaweza ukaenda pia kusifu ambavyo Young Africans wamekuwa na execution nzuri sana kwenye namna ambavyo wamezitafsiri nyakati za counter attacks. Ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa na drive mipira kutoka kwenye eneo ambalo wamepora mpira kwenda kwenye eneo la Tanzania Prisons, lakini pia namna ambavyo walikuwa wana piga pasi sahihi hizo za mwisho, lakini pia na umaliziaji wa mtu kama Dube pamoja na Mzize.